Alright, jambo jambo mwanafunzi wangu, endapo wewe umekuwa mfuasi wangu katika chaneli yangu ya YouTube, basi nakukaribisha sana katika sehemu ya leo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakinirai wakiniambia, mwalimu, tungependa utukumbushe tena aina za maneno, tungependa utukumbushe tena vivyo vivumishi, hivyo vitenzi, hivyo viwakilishi, vielezi na nomino, na pia tungependa kujua pia vihusishi. Wacha nianze na nomino. Nomino tunajua kwamba nomino ni majina, nomino ni jina la kitu chochote. Nomino ni jina. Kwa hivyo watakapokuuliza kesho ama katika swali la mtihani wakuulize tambua nomino katika sentensi hii, wewe fahamu kwamba nomino ni jina. Kwa hivyo kuna nomino dhahania, kuna nomino za kawaida, kuna nomino aina mbalimbali. Kuna nomino pia ambazo ni za ngeli ya uu, tunaziita nomino za dhahania kama vile upendo, uchawi, uwema, zinaanza na u ama w ama unaweza sema pale, na nomino nyingine kama huzuni, hizo ni nomino. Pia ukumbuke pia kuna baadhi ya maneno ambayo ni kama vitenzi. Wakikuuliza kitenzi, jua kwamba kitenzi basi ni neno lolote ambalo linaonyesha kitendo ama neno ambalo linaweza kuambishwa katika kutenda, kutendea, kutendewa, kutendesha, na baadhi ya mnyambuliko wa vitenzi kama huo. Wakikuuliza basi tambua kielezi katika sentensi hii. Kumbuka kwamba kielezi ni neno ambalo linaelezea. Aliko ndio maana linaitwa kielezi. Ni neno ambalo linafafanua zaidi kuhusu kitendo, jinsi kitendo kilifanyika. Kwa mfano, mama alitembea polepole. Alitembea namna gani? Alitembea polepole. Wakikuuliza pia unaweza kuwa hebu tuone mfano mwingine katika kitenzi ambapo tunataka kielezi. Kwa mfano kuna vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali ni kama vile alienda sokoni. Alienda wapi? Alienda sokoni, alienda sokoni. Kwa hivyo kama alienda sokoni, basi alienda wapi? Alienda sokoni. Alienda mahali. Kwa hivyo alienda sokoni. Sokoni ni kielezi cha mahali. Tukutane mwakani, tutakutana mwakani. Mwakani ni kielezi, kinaelezea kukutana. Tutakutana lini? Tutakutana lini? Tutakutana mwakani. Tukutane mwakani. Kwa hivyo mwakani ni kielezi. Kielezi cha aina gani? Tukutane mwakani, kielezi cha wakati, kwa sababu kinajibu swali wapi, tukutane wapi. Asante sana. Tuelekee katika vivumishi. Tulisema kwamba palipo na kivumishi lazima pawe na nomino. Tulikuwa tukiimba hivi: palipo na kivumishi lazima pawe na nomino. Palipo na kivumishi lazima pawe na nomino. Kumbuka kwamba sentensi inaweza kuwa na vivumishi zaidi ya moja ama vivumishi zaidi ya viwili. Kwa mfano, mtoto huyu ni mwema. Kwa hivyo mtoto ni nomino na huyu ni kivumishi kwa sababu kinafafanua zaidi kuhusu mtoto yupi, mtoto yupi, mtoto huyu. Mtoto huyu ni mwema, mtoto huyu ana sifa gani? Ana sifa ya wema. Kwa hivyo mtoto huyu ni mwema. Kivumishi mwema kinafafanua kuhusu mtoto na huyu ni kivumishi kwa sababu kinafafanua kuhusu mtoto. Kwa hivyo vyote huyu na wema ni vivumishi. Kuna vivumishi vya aina aina, nataka kuangazia kwa sababu ya grade ya 6 na pengine darasa la 8. Kuna vivumishi vya vimilikishi, ile tunasema angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao. Vivumishi vimilikishi, vivumishi vimilikishi, vivumishi vimilikishi. Tuone pia vivumishi vionyeshi. Vionyeshi ni kama huyu, huyo, yule, hawa, hao, wale. Hivyo ni vivumishi vya kuashiria ama vionyeshi vinaonyesha. Na kuna vivumishi pia vya sifa kama mtoto mzuri, mtoto mwema, mtoto, kitabu kizuri, kitabu bora, kitabu kichafu. Hizo zote ni sifa. Kwa hivyo kuna vivumishi aina aina. Tambua tafadhali, kwa sababu kuna pia vivumishi vya idadi. Kwa mfano, watoto wanne. Watoto wangapi? Watoto wanne. Watoto wanne wamefika nyumbani. Watoto wanne wamefika nyumbani. Kuna pia vivumishi vya nomino katika darasa la 8. Vivumishi vya nomino, kwa mfano, mwalimu mwimbaji amefika.
Shuleni. Mwalimu mwimbaji, mwalimu aina gani? Mwalimu mwimbaji. Kwa hivyo mwimbaji ni kivumishi kwa sababu gani? Kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu mwalimu. Kwa hivyo mwalimu yupi? Mwalimu mwimbaji ameenda nyumbani. Pia tuangazie kwa mfano vivumishi vingine kama vile vivumishi vya, tumezungumzia vionyeshi, tukazungumzia vimilikishi, kuna pia vivumishi vya sifa, vivumishi vya idadi, vivumishi vya amba. Kwa mfano, mzee ambaye alianguka jana ametibiwa. Mzee ambaye alianguka jana ametibiwa. Mzee ambaye, hiyo ambaye ni kivumishi. Kumbuka kwamba unapotumia amba, tafadhali usiongeze orejeshi. Kuna orejeshi usiongeze pale. Kwa hivyo ukiambiwa sentensi toa amba, basi utaweka orejeshi. Kwa sababu ni amba utaweka orejeshi. Mtoto ambaye